Nimekuja niweze kutoa ufahamu au uelewa kwa kundi kubwa la watu ambao tunaishi katika taifa hili la Tanzania, hasa kwa ninyi ambao mko mkoa wa Dar es Salaam. Nataka niwaambie kwamba huyu anayejiita mtume Boniface Mwamposa, anayejiita mtume, mimi nabatilisha, sio mtume. Hakuna mtume ambaye alikuwa na tabia kama za kwake. Hakuna mtume ambaye alifanya shughuli za utume kwa mfano anavyofanya huyu anayejiita mtume Mwamposa. Sasa hawa ni wao manabii ambao walitabiriwa kwamba watakuja manabii wa uongo na wao watadanganya wengi. Watakuja manabii wa uongo na watadanganya wengi. Ngoja nikusomee katika Mathayo sura 24. Mathayo 24 mstari wa 23 anasema, wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza ikiwezekana hata walio wateule. Narudia mstari wa 24. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, akiwemo huyo Mwamposa ambaye wengi wenu wanawadanganya. Sikiliza Biblia anasema, nao watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza. Hao manabii wa uongo watatoa ishara na maajabu, watawapa mafuta afu watawaambia anaponya, ingawa hayaponyi. Kwa baadhi wanasema ameponya, ni ishara tu na maajabu maajabu fulani, ili wapate kuwapoteza au kuwadanganya. Yamkini hata mlio wateule mtadanganywa kwa hao, kwa sababu tu atasoma na andiko la Biblia kwamba Biblia inasema katika Kumbukumbu kwamba Mungu ataiponya na ardhi yao. Ajui kwamba atakuja kuiponya ardhi baada ya watu hao kutubu. Sasa hawa ni manabii wa uongo waliotabiriwa kutoka zamani za kale. Funguka akili uweze kuelewa. Wanafanya ishara na maajabu ili wapate kuwapoteza. Hakuna njia ya haki ambayo imepita katika janja janja na wepesi wepesi kama hivyo. Biblia inasema njia ile ni nyembamba, nao wanaoiona na kuipita ni wachache. Jopo kubwa la watu kama hawa, jopo kubwa la watu kama hawa, usitegemee kama na wewe ni miongoni mwa hao, kama uko kwenye njia nyembamba. Njia nyembamba inapitwa na watu wachache mno, wachache mno. Nyinyi kundi kubwa la watu namna hiyo, na mnavyomwona kwamba ni yuko sahihi, wingi wenu huo ni iwe ishara kwamba mnapita katika njia pana, sio njia nyembamba. Njia ile iendayo uzimani imesonga, nayo ni nyembamba, ina miba, ni ya mateso, ni ya machozi. Sio ya wepesi tu, sio wepesi tu eti chukua mafuta ukamwagie. Huyo anapiga biashara. Sikia katika kitabu cha Mika hapa. Huyo yuko kwa ajili ya biashara, hayuko kwa ajili ya kazi kama mnavyofikiria. Mika sura ya 3 mstari wa 5, sikiliza. Nakusomea mstari wa 5 na 11, anasema, Bwana asema hivi kuhusu manabii wanaowakosesha watu wangu. Bwana anasema hivi kuhusu manabii wanaowakosesha watu wangu, hao waumao kwa meno yao na kusema au na kulia na kupaza sauti zao wakisema amani, na mtu awaye yote asiyetia kitu vinywani mwao, wao humwandalia vita. Wanapaza sauti wanasema amani, kumbe wanawadanganya watu wa Mungu. Afu mtu ambaye hana sadaka ndio hao wanasema usije kanisani bila fedha, usije kanisani bila sadaka. Huyu anajiita mzee wa paa kwamba usije kanisani kama huna sadaka, na kitoto chake hiki Joseph Nyuki na chenyewe kinakuja, usije kanisani kama huna sadaka. Hawa ndio manabii wa uongo waliotabiriwa. Fungukeni akili nyie wa Tanzania, fungukeni akili. Hao wamekuja kwa ajili ya kuwapoteza. Njia ya haki, njia ya imani ya mateso ni njia ambayo inaonwa na watu wachache mno, na hao katika taifa huwa wanaonekana ni kama waasi, kama wachochezi, kama ambao wanashughulika na mambo ya siasa. Ujua wamepita katika njia ya haki na njia ya imani. Sikiliza, anasema na mtu awaye yote ambaye hatii kitu katika vinywa vyao wanamwandalia vita. Mstari wa 11 anasema hiyo hiyo Mika 11 anasema wakuu wake huhukumu ili wapate rushwa, na makuhani wake hufundisha ili wapate Ijara, yani wapate fedha, na manabii wake hubashiri ili wapate fedha, watake fedha. Kitendo cha kuuza kitambaa kinachoitwa cha upako 20,000 ni anataka fedha. Kuuza maji yanayoitwa upako 20,000 anataka fedha. Kuuza sijui chumvi ni fedha. Sasa watu zaidi ya 100,000 mkatoa 10,000 10,000 tu, ni mamilioni ya ngapi ya fedha anapata huyo mtu? Kama angekuwa nabii wa Mungu angevitoa vitu hivyo bure. Mjue anafanya biashara ambayo hailipi kodi, biashara ambayo ina VAT, biashara ambayo ina service levy, biashara ambayo haiwezi kuzongwa zongwa na watu wa usalama mahali pa kazi. Biashara anafanya. Ndio maana watawala wanatawala kwa msaada wa huyo, kwa sababu wanajua akishapiga kile kibunda kuna kipande fulani watapewa. Ndio maana hawang'atuki, ndio maana wanamtetea, ili hali yuko kwa ajili ya kupoteza watu. Hatutabaki katika dunia hii tukiangalia mambo yanayoharibika na tukayaacha endelee kuharibika. Tutapaza sauti, tutasema hamna, hiyo ni mbaya, hiyo haifai. Mwamposa umetumwa kutoka kuzimu ili wapoteze watu wa Mungu. Naambia njia ile ni nyembamba, nayo imesonga, na wanaoiona ni wachache sana. Sio njia pana kama mnavyoifikiria kwenda kiwepesi wepesi tu. Hayo ni mambo ya uganga. Kwa mganga ndio kwa anaenda kukupa dawa uende ukamwage kwenye mlango wa biashara. Kwa mganga ndio anakupa dawa ukaenda ukaimwage ukazunguke nyumba kuizindika wachawi wasiingie. Ni kwa mganga tu na kukwenda kupewa ndumba au hilizi ukaweke chini ya mto. Ndio hivyo vitu ambavyo anawapa Mwamposa. Anawapa machumvi ukamwage mlangoni, anawapa maji ukamwage nyumbani kwako, anawapa rangi sijui ukazipake kwenye nyumba. Hizo ni sawa na dawa za mganga wa kienyeji, sio mtumishi wa Mungu. Huyo ametumwa kutoka kuzimu ili azidi kuwapoteza. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mahali palipopinda patanyoshwa, penye kilima patasawazishwa, penye bonde patasawazishwa, patafukiwa. Tunakuja kuyanyosha mapito ya Bwana. Maranatha, Bwana yu karibu kuja, atamlipa kila mtu sawa na matendo yake. Amen.